Tuelekee Mombasa ambapo waziri wa ardhi na ujenzi katika kaunti hiyo Mohammed Hussein amekamatwa na maafisa wa usalama kwa tuhuma za kupanga njama ya kumlawiti mwanablogu mmoja jijini humo. Waziri huyo anatazamiwa kufikishwa katika mahakama ya Shanzu hii leo. Haya yanajiri huko gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharrif Nassir akikatiza kimya chake kuhusu madai hayo. Francis Mtalaki anaungana nasi kutuarifu mengi zaidi.
Naam, asante sana Nimrod. Kukamatwa kwa waziri huyo hapo jana kunaongeza idadi ya washukiwa kwa tuhuma hizi au madai haya ya ulawiti na kupanga njama ya kumlawiti mwanablogu mmoja katika kaunti hii ya Mombasa. Idadi hiyo inafikia watu wanne au washukiwa wanne, na kulingana na maafisa wa DCI wanasema kwamba bado wanawasaka washukiwa zaidi, na kulingana na taarifa zao ni kwamba baadhi ya viongozi katika serikali ya kaunti wanaratibiwa pia kuweza kuandikisha taarifa nyuma yangu katika makao makuu ya DCI katika pwani ya Kenya. Na ni swala ambalo tumekuwa tukilifuatilia katika siku za hivi karibuni kutokana na kisa hichi ambapo kufikia sasa watu wanne wamekamatwa. Na hapo jana pia maafisa wa serikali ya kaunti waliweza kusema kwamba kukamatwa kwa waziri huu, wakisema kwamba ni njama ya kisiasa kulingana na maafisa wa kaunti, hasa yule mkuu wa wafanyikazi pamoja na gavana pia akiweza kuzungumzia swala hili akisema kwamba limeingia siasa ndani yake, na akisema kwamba kamwe hataweza kutishia kuhusiana na swala hili, lakini akisema kwamba haki lazima ifanyike, haki lazima itendeke. Hebu basi tuweze kupata semi za gavana Abdulswamad Sharrif Nassir pamoja na maafisa wakuu katika serikali ya kaunti Mombasa.
Abducted from a city restaurant here in Mombasa while having lunch with a work colleague. Seven heavily built individuals appeared at the facility and approached him, and we have this on CCTV, and they picked him up and they disappeared with him. Later on, after making several calls to various authorities and checking in various police stations, we established that he was in the hands of the Directorate of Criminal Investigations. This is another in a series of unfortunate persecutory events over the past 2 weeks leveled against His Excellency the Governor of Mombasa and his supporters for no crime other than leading the people of Mombasa in the manner that befits them. The governor, in his wisdom, recently appointed Madam Selina Maitha, the former running mate to a prominent politician who contested the gubernatorial election of 2022 and lost to the governor. He recently appointed her as the chairperson of the Mombasa Water Supply Company in recognition of her capabilities and abilities. And it seems that this move has angered certain quarters who now move around this country and this city, calling press conferences, hurling threats and abuse at His Excellency the Governor, threatening members of his family, threatening his staff, his supporters. As you well know, two innocent ladies have also been picked up and are currently in police custody under accusations of things that they are physically incapable of doing. It is unfortunate that those who the governor defeated in 2022 are resorting to abuse of the security agencies to pursue their political agenda. We would urge them, rather than continuing in these nefarious schemes of trying to tarnish His Excellency the governor's name with no basis whatsoever, to prepare themselves to face the people in 2027.
Ako tayari kesho kwenda asubuhi kuandika ripoti yake. Lakini cha kusikitisha ni kwamba tumesikia amevamiwa wakati ikiwa anapata chakula cha jioni yeye na wenzake, lakini katika uhuru wa yeye kuwa uhuru kutembea ndani ya Mombasa, mtu yote anaruhusiwa kutembea na mtu yote anaruhusiwa kufanya jambo lake ambalo anataka kufanya, sababu hana kosa alilofanya, ndio maana hawezi kujificha na hawezi kuogopa kukaa ndani ya maficho kama watu wanavyotarajia. Ametembea na kuweza kutembea kupata chakula na akaweza kukamatwa, na hivi sasa tunavyoongea hapa yuko katika makao makuu ya polisi hii yetu ya State House ambayo ni original ya DCI, na wanamzuilia pale na kusema watamuuliza maswali ambayo wanataka kumuuliza. Tunasema sheria ifuate haki zake.
Safari hii midomo midomo yenu ya kututukana, kutukejeli, kutujaribu kutufanyia kila aina ya mambo mpaka kuingiza wazazi wetu, Safari hii yale ambayo kwamba tutawafanyia mwaka 2027 hatuyafanyi sasa, tunangojea mpaka 2027. Tutawakumbusha kila ovu mulowafanyia watu, kila ambalo kwamba liloweza kufanyiwa tutawakumbusha. Na mimi Mungu alinijalia, mimi sauti yangu si hata siku moja hamujawahi kunisikia nikijibizana na watu. Iko siku kweli? Kuna siku muliona mimi nikitusi mtu? Kuna siku muliniona mimi nikijaribu kupigana na mtu? Kuna siku muliniona mimi nikijaribu kushika mikrofoni kutaja watu? Nimenyamaza kimya, wakaona haitoshi tumuingilie kwa kumuingilia mpaka wazazi wake. Nimenyamaza kimya, wanaona ya kuwa watatumia mabavu kujaribu kuniumiza mimi na wazazi wangu. Mimi nawaambia endeleeni, hakuna shida, lakini mimi mambo matatu. Mambo mangapi? Mimi nina radhi za wazee wangu, mimi nimemlekea Mola, na mimi nina watu wa Mombasa. Kama nini muna mengine, mimi nina watu wa Mombasa.
Naam, kinachotarajiwa kutoka sasa ni kwamba waziri huyu atakuwa anafikishwa katika mahakama ya Shanzu ili kuweza kujibu tuhuma au madai ambayo yanamkabili kulingana na maafisa wa DCI ambao tumesema nao kama vile kiongozi wa masuala haya ya DCI katika ukanda huu wa Pwani, Bwana Guyo, akisema kwamba atakuwa anafikishwa katika mahakama ya Shanzu, na hii itakuwa inaongeza idadi ya wale washukiwa kufikia 5, manake wale wanne kwa sasa wanazuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa hadi tarehe 14 Oktoba, na tutakuwa tukielekea katika mahakama ya Shanzu kuweza kujua mbivu na mbichi, yani kipi ambacho kinaendelea katika mahakama ile ya Shanzu ili kufuatilia kwa karibu tukio hili. Na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamesema swala hili liweze kufuatiliwa kwa kina, maafisa wa polisi pia kuweza kufanya uchunguzi wao kwa kina, na wale wote ambao wanasemekana kuhusika katika swala hili waweze kukamatwa na sheria kuchukua mkondo. Wanachotaka sana ni haki kutendeka, na tuweza kukomea hapo, lakini tutazidi kufuatilia swala hili kwa kina na taarifa zingine ambazo zinajiri katika jiji hili la Mombasa, na kuregesha kwake Nimrod kwa taarifa zaidi.